Hapa ni Mtagata. Hii ni fahari ya Tanzania. Tunaenda sehemu moja, nasikia huku kuna maajabu kwamba kuna sehemu maji ni ya moto bila kuwepo kuni wala mkaa, kwa maana ya kwamba yanachemshwa.
Tuja kukyala omwanya omu
Ndiko maana kuelekea
Nyegera.
twine abaimbaji tukora omukanda gw'ebidewa twenda kugenda amaizi akukoreraho.
Ndio.
Bunyegere.
Sawa. Ndio, kuanzia jana utaratibu ulibadilika uliokuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Kuanzia jana kamati ya usimamizi wa msitu Mtagata ilianza kazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi kuna utaratibu mpya, tutawaeleza.
Mm. Mhm.
Ndio. Nyie mmekuja kama wagonjwa au mmekuja kama watalii?
Sisi tunatengeneza mkanda wa picha.
Mnatengeneza mkanda. Ndio, natengeneza picha
Sasa tunataka na sehemu ya Mtagata tuingize kuonyesha uumbaji wa Mungu.
iwemo kwenye mkanda wenu. Ndio.
Mm.
Sasa utaratibu wa utalii ni shilingi 2000, mgonjwa ni shilingi 5,000.
Mm. Mm. Sisi watalii, sisi tunakuja kuhubiri Injili.
Ndio.
Kazi yetu ni Injili, sisi sio watalii.
Sawa.
Sisi tunatengeneza mkanda, tutengeneze mkanda, watu wahubiri Injili, wasikie neno la Mungu, lakini katika neno la Mungu tunawaambia kwamba pia kuna uumbaji wa Mungu wa maji.
Maji moto Mtagata, uumbaji wa Mungu ni vizuri, lakini sasa utaratibu ndivyo ulivyo.
Kwa maana ya mtu mmoja mmoja.
Sasa hivi kwa kuwa tunaanza, tunaweza kufanya kama kikundi.
Mm. Mm. Ndio.
Mkalipa shilingi 2000 basi tukakatia risiti mkaendelea
Mhm.
Bwana Yesu apewe sifa.
na.
Lakini eneo likiwepo
Nyuma yangu hapa ni kundi la wanakwaya na sehemu ambapo tunaelekea panaitwaje hapa?
Mtagata.
Mtagata. Ni sehemu ambapo kuna maporomoko ya maji, lakini pia ni maji ambayo ni ya moto. Yaani ni sehemu ambapo maji ni ya moto na bila kuwekwa kuni ama mkaa, asili yake ni maji ambayo yanatoka ni ya moto. Kwa tunaenda kujionea huko maajabu ya Mungu, lakini pia tuko na kundi kubwa la wanakwaya hapa ambapo tunakwenda kufanya kazi ya Mungu, utumishi ambao umetukuka. Hapa tuko sehemu tumefika, tunafanya kuclear mambo, kuweka sawa ili tuweze kwenda huko eneo husika hilo, kuweza kwenda kuona maajabu hayo ambayo Mungu anayatenda.
Ngoja kuna kitu tunachukua.
Unaona? Hapo ambapo unapoona hiyo ndio njia ya kuelekea huko ambako tunaelekea. Panatisha, lakini hakuna namna, tunabidi tupite tu. Elewa? Ndio hiyo njia tunambako tunakwenda, na tuko na kundi kubwa sana la wanakwaya ambao tunakwenda. Jamani, karibuni tuweze kupita hapa. Mimi niwe wa mwisho. Wa kwanza sijui ni nani.
Mchungaji.
Yaani zitakuwa ziko nani?
Naona vingi tu. Keshi moja.
Twende naye. Ndio unaingia hivyo. Unapoona panatisha, lakini ndio hivyo. Twende. Twende. Mahali ambapo maji yanachemka bila kuchemshwa.
Sogea hivi kwanza. Sogea hivi, sogea huku. Ema, hapa. Hapo ndo kuna maji.
atakayeingia na kumaliza dakika
Wewe uliye na dumu. Hey, sogea basi huku kuna kitu tunafanya hapa kwanza.
mtu akiingia kumaliza dakika 10 na mtu
Mama Ombi, sogea hivi.
Hapa dakika 5 Mimi 5 ni hapa.
kwanza tano ni nyingi hapa.
Mama mjasiriamali jamani, sogea hivi kuna kitu tunarekodi hapo. Sogea, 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 sogea. Sogea.
Dakika moja tu. Hapa ndipo ambapo tumefika. Ngoja nione picha. Iko vizuri.
Iko vizuri hapo.
Tumefika mahali hapa ambapo unaona maji haya yanatoka. Ni mahali ambapo maji yanatoka, lakini maji ambayo ni ya moto. Huwezi ukaweka mkono wako hata dakika moja ukaimaliza hapa. Maji haya yana uvuguvugu kabisa. Ni maajabu ya Mungu ambayo anayatenda. Sasa nisigeuze kamera nione maji yanavyo nani, yanavyovuka mvuke. Ona huo mvuke. Ya moto nasikia kwenye soksi.
Ya moto.
Sasa ukome kusaidiana msaidiane. Bisa kama ya mumu.
Ya hapa ya magugu ya pale.
Pale ya moto sana.
Yaani ya moto. Tuguse wewe usikie.
Leka
Pita hapo.
Lala. Ugonjwa wote unapona? Ukimwi?
Hata.
Mbona mmesita hapo? Eh? Haya maajabu jamani. Maajabu ya Mungu haya. Maji ambayo nimeshuhudia mwenyewe. Sauti twende.
Mimi kwa jina naitwa Blasio Felician Mchenche, ni mzaliwa wa kijiji hiki.
Ndio.
Haya ni maajabu ya Mungu.
Ndio.
Hapa ni Mtagata, chemchemi ya maji moto Mtagata.
Ndio.
Haya ni maajabu ya Mungu. Mungu ameumba maji ni ya moto centigrade 60.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu ana maajabu yake.
Labda chanzo hiki cha maji ambayo ni chemchemi ya maji ambayo maji yake haya yana moto centigrade 60, labda pengine yaligunduliwa mwaka gani?
Ndio. Nadhani yamekuwepo tangu kizazi hiki kilichopo.
Ndio.
Sisi tumezaliwa tukayakuta, kwa hiyo ni ya miaka mingi.
Jamii ambayo inakaa eneo hili inanufaika vipi na haya maji, ama kuna faida gani ama siri iliyopo ndani ya haya maji?
Haya maji ni maji ya tunayatumia katika shughuli mbalimbali, kupika, kufulia, pamoja na kutibu magonjwa mbalimbali.
Ndio. Labda magonjwa kwa maana ipi sasa? Pengine ungeweza kuelezea yule anayekutazama akaweza kuelewa.
Mtu kama amevunjika
Ndio.
anaingia kwenye maji anapona.
Amevunjika mguu.
Kama amevunjika mguu au ameteguka kifua,
Ndio. Ndio.
ameungua kwa moto.
Ndio.
Kwa hiyo akiingia kwenye maji haya
Ndio.
anapona.
Ndio.
Ndio.
Magonjwa mengine ni yapi ambayo mtu anaweza akaja hapa na akaweza kupona?
Ni maumivu
Maumivu sana ndio ambayo
ndio. Maumivu yanatibu, maji yanatibu magonjwa haya.
pengine ni nani aliyefanya utafiti huu akagundua maji haya mtu anaweza akaingia, lakini pia yakaweza kumponya kwa vitu ambavyo umevitaja kama uvunjika.
Ni wenyeji na wakaaji wa eneo hili.
Ndio. Okay, sawa sawa. Basi asante.
Ura twarugayo.
Rudi huko dogo, rudi, rudi.
Mwache. Wao shakuja mchungaji kumrudisha tena. Ngoja mimi nitaingia huko tu. Shika. Shika sasa. Huyu Festo.
Shika wewe.
Mimi nitakuwa mwisho kwa tunakuja na
Oreke kutembuka nk'omugore roba.
Usiangalie kamera wewe, nenda.
Justa sekaho. Musa sekaho.
Usiwaambie wataangalia kamera. Hapa sikuangalia kamera. Siangalie kamera wewe, nenda tu.
Simtalii.
Mtalii.
Haya ndio maajabu ya Tanzania. Tumeona maajabu ya Mungu kwenye chemchemu ya maji ya moto ambayo tumekuwa huko na muona mambo mengi sana ambayo umeweza kuelezwa. Haya maajabu yako Tanzania, yanapatikana Tanzania. Tanzania ni nchi moja ya baraka sana ambayo Mungu ameweza kuijalia utajiri mwingi sana. Popote pale ulipo unaweza ukafika ukajionea maajabu ya Mungu. Nimeingiza mguu wangu, nimeshika kwa mkono wangu maji hayo. Hakika ni maji ya moto centigrade 60 kwa mujibu wa mtu ambaye yuko mahali hapa. Haya maji ndio yana moto. Yaani ukichota wewe unaweka majani unakunywa chai. Ni maajabu ya Mungu, na unaambiwa mahali hapa pia watu mbalimbali wanapona, hasa walioanguka pengine ukapata ajali, pengine ni mguu ama pengine ni kifua, kwa namna yoyote. Mtu anapokuja anaingia kwenye maji haya anapokea uzima. Haya ndio maajabu ambayo yapo kwenye ardhi ya Tanzania, na mahali ambapo panapatikana hapa panaitwaje jamani?
Pana Mtagata.
Mtagata.
Mtagata, ambayo ni wilaya ya
Yaki.
Kyerwa.
Kyerwa. Ndio maajabu haya yanapatikana. Bana, zaidi ya yote nimekuonyesha maajabu yenyewe ambayo Mungu anayo. Watu wanatoka wanachota maji ya kunywa, wanatumia haya. Haya maji ukiyatumia Hakuna magonjwa kwa sababu ni maji ambayo yana joto la centigrade 60. Chao.